Za leo mashinani, wapo ndio wakati unajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua, na ikiwa ni siku ya Ijumaa, basi ndani ya studio ninao wageni wangu wawili, Bwana Joseph Kioko na vilevile Maimuna Mwidau, wote wawili wachanganuzi wa maswala ya siasa na uongozi. Hebu tuanze katika mahakama ya juu zaidi, ambapo siku ya leo mtazamaji, tunatarajia kwamba Martha Koome atakuwa anaapishwa kuingia kwenye ofisi yake mpya ya jaji mkuu, mwanamke wa kwanza kuwa jaji mkuu hapa nchini, akiwa ni jaji mkuu wa 17 katika taifa la Kenya. Bi Maimuna, pengine hisia zako ni zipi? Najua kwamba sote tunafurahia uongozi wa mama sasa, ama wanawake kupewa hizi nafasi na kuongoza katika nyadhifa mbalimbali ambazo zimemilikiwa sana na wanaume. Hisia zako kuhusiana na uteuzi huu?
Uteuzi huu kusema kweli ni uteuzi ambao umekuja kwa wakati mzuri kwa nchi yetu Kenya, japo imechukua zaidi ya miaka 50 tangu tumepata uhuru, kwamba sasa ndo tumepata jaji mkuu mwanamke ambaye si mwanamke tu, lakini ni jaji ambaye ana taaluma ya kutosha, ana karibu miaka 33 katika taaluma yake ya sheria, na ana uzoefu wa kazi yake, na amekuwa akipigania haki pia za binadamu kwa muda mrefu. Ni mama ambaye anajulikana. Kwa hiyo kwa kweli twasherehekea kwamba ni mama, lakini twasherehekea pia kwamba ni mama mwenye taaluma yake, kwa sababu kitu cha kwanza alichochaguliwa nacho ni ile taaluma na uzoefu wake ambao umeweza kumfikisha pale alipofika, na kwamba imekuwa ni mama mwenye uzoefu huo imekuwa ni bora zaidi, kwa sababu ni mfano mzuri kwa watoto wa kike wanaokuja na wanawake kwa ujumla ambao tumekuwa tukipigania haki za kina mama. Tumepata fursa nzuri sana kwamba katika kitengo kimojawapo cha utawala tuna mama kiongozi ambaye anaweza kutuongoza. Juu ya hivyo, makamu wake pia ni mama, na kuna idadi kubwa ya kina mama ambao wamebobea katika maeneo yao ya kazi, wameweza kuchaguliwa, wameweza kuteuliwa. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwetu sisi kina mama wa Kenya na kwa ujumla East Africa nzima, kwa sababu tayari pia tumeona Tanzania wametuletea mama rais. Nafikiri hapa milango ya kina mama imeanza kufunguliwa kwa kuwapa nafasi na fursa ili wao pia kuweza kujumuika katika kuendesha taifa letu.
Naam. Joseph Kioko, wengi wanasema kwamba kazi kubwa ambayo atakuwa nayo Martha Koome pale atakapochukua hatamu za uongozi itakuwa ni kushinikiza kuapishwa kwa wale majaji 41. Pengine unahisi ni mambo gani ambayo anafaa kuyapa kipaumbele Martha Koome wakati huu akianza kazi yake?
Niruhusu pia mimi niungane na Bi Maimuna katika kumpongeza Martha Koome, jaji mkuu mteule.
Naam.
Manake hii society yetu, jamii yetu ya Kenya, akina mama wamejitokeza mbele kujionesha pia wao kile ambacho mwanaume anaweza fanya, wao wanaweza kifanya.
Ana uwezo.
Na ni kweli nafasi hiyo hawakuwa wamepewa. Mimi naamini kwamba jaji mkuu huyu atatufanyia mambo na atatushtua. Maanake kumbuka, atakuwa fikra yake na mwelekeo yake ni ya kutoka wanaharakati wa kijamii. Yeye ni civil activist kutoka jadi.
Naam.
Kwa hivyo mimi nina imani kwamba mahakama yetu imeshikwa na mama mzuri, na kwa kusema ukweli ataendesha vyema masuala haya mazuri, mazito katika judiciary yetu. Katika yale masuala ambayo akikalia kiti vizuri, ambayo lazima ayaangalie, hata tukienda kabla hatujafika hilo swala la wale majaji 41 ambao walikuwa wateuliwe. Swala la kwanza ni kwamba huyu Attorney General atakimbia kwake, ateue jopo ambalo litasikiza swala, jopo la majaji wakuu ambalo litasikiza swala la BBI.
Naam.
Vile yeye atafanya, kila mtu, hicho ndio kitendo cha kwanza chake kikubwa ambacho kila mtu atakuwa yuangalia, ajue jaji mkuu ataegemea upande gani, ataegemea upande wa watu ama atakuwa ameegemea upande wa serikali. Kwa hivyo hiyo ndio test ya kwanza Jumatatu, mimi naamini itamwangukia katika meza yake, ni akina nani Na hili swala likiletwa na Attorney General kwa meza yake, ataamua vipi? Kama ataamua Supreme Court judges ndio waesikize mpaka mwisho, ama atairegesha katika koti ya rufaa ifuatilie mienendo ya makesi yengine yale yote ambayo yanasikiza. Kwa hivyo hilo ndio swala moto ambalo litamkumba Jumatatu.
Bila shaka
Swala la pili ndio tunasema wale majaji 40 wateuliwe. Ni muhimu hawe na kikao cha faragha na Mheshimiwa Rais na wayaongee haya mambo ndio wakubaliane, je, ni vipi tuta re-advertise, wata re-advertise hizo positions za hao majaji, na tume ya mahakama iamue vile itafanya, ama wale ambao wana dosari katika listi hiyo ya watu 40 watatolewa waweke kando na wale wengine wateuliwe. Hilo swala ni muhimu alitatue kwa upesi sana. Swala la tatu ni kuangalia kwa nini kesi zikienda mahakamani zinakaa sana. Leo hii mimi naweza kupa example kwamba kuna kesi ile iliitwa Chickengate scandal ya watu ambao waliongana na wakaonga tume ya kupiga kura wapewe kandarasi ya kutoa ile inaitwa voters card. Huko Uingereza hao watu kesi ilisikizwa ikamalizwa, watu wako ndani.
huko bado.
Huku hata bado hatujafika mahali ya kumfungulia mashtaka wale ambao wametuhumiwa katika hili swala. Kesi imekaa kotini zaidi ya miaka 8. Kesi nyingine ni ile ya NYS ambayo tuliona juzi inaendelea polepole na ikaahirishwa. Wizi ambao ulifanyika 2013 ama 14 ama 15 mpaka leo tumefika 2022 bado kesi inaendelea polepole. Wakenya kile mimi naamini wanatarajia sana ni kwamba kesi ikiingia kotini imalizwe haraka iwezekanavyo, maanake wazungu wanasema justice delayed is justice denied. Kwa hivyo ndio tunataka majaji wateuliwe, ni sawa, lakini kwa kweli kama mahakama yetu inafaa ifanye kazi, ni muhimu waangalie ni nini sana ambacho kinafanya kesi zetu zikae kotini kwa miaka nenda rudi. Akitatua hiyo, then idara ya mahakama itakuwa na sifa na atakuwa anakumbukwa kama jaji mkuu yule aliyokuja na akaleta hiyo geuzi tu, hiyo change kidogo tu, kwamba kesi siku hizi watu wanajua ukienda kotini baada ya miezi 6 mambo yamemalizika na umepata haki yako. Mimi akitufanyia hivyo, mimi naamini Wakenya wengi watafurahia.
Na bila shaka mtazamaji, ni kuwa zoezi hilo la kumwapisha Jaji Mkuu Martha Koome linaandaliwa siku ya leo, ambapo basi atakuwa anachukua hatamu za uongozi. Hiyo ni taarifa ambayo bila shaka hapa ndani ya KTN News utakuwa unaipata moja kwa moja. Maimuna, narudi kwako sasa, tuzungumzie maswala ya bandari ya Lamu ambayo ilizinduliwa jana rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini kabla ya kuingia kule Lamu na kuangalia faida zake za Lamu, pengine nong'ona nong'ona za kule Mombasa zinasemaje? Manake najua kwamba ni jambo ambalo huenda limeleta tumbo joto kati ama miongoni mwa wafanyakazi ambao wengi ni watu wa pale Mombasa, Kilifi na hata kaunti ya Kwale.
Kusema kweli, bandari ya Lamu itakuwa na manufaa kwa wengi, sio wa pwani peke yake, lakini manufaa makubwa ya kwanza pengine itakuwa pale pale Lamu, kaunti ya Lamu, kwa namna ya maendeleo, shughuli zitakazotokana na bandari zitaweza kuleta ajira pengine, zitaweza kuanzisha biashara nyingine ambazo si kawaida ambazo zilikuwa Lamu. Lakini kumekuwa na tetesi kila mahali, na haswa kwenyewe watu wa Lamu wakizungumzia kwamba watu wao wenyewe hawajapewa fursa za kazi, na kama wale waliopewa fursa za kazi wamepewa kazi za chini sana. Na hii ni mfano kama ambao wa bandari ya Mombasa. Watu wa Mombasa walikuwa wanasema wanatafuta kazi bandarini, lakini watu wao wakipewa kazi wapewa kazi za chini. Kwa hiyo mfumo umekuwa ni ule ule. Tetesi lazima tutazisikia, na serikali lazima ikae ijipange kuona kwamba ni namna gani inaweza kuwapa fursa wenyeji kwanza wale wa maeneo yale. Lakini tukiangalia kusema kweli ni jambo zuri, ni jambo jema limetokea na ni katika maendeleo, japo yamekuja baada karibu miaka 50 nafikiri, ilibuniwa karibu nafikiri 1972 ama 75 wakati wa Mzee Jomo Kenyatta. Hili swala la bandari lilibuniwa wakati huo na halikuweza kutekelezwa kwa muda mrefu mpaka alipokuja Rais Kibaki ndio akaweka katika ile Vision 2030, ndio ikaweza. Leo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kufungua hiyo bandari. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini pia tukiangalia ikiwa serikali inabuni jambo ama ina mipango fulani ikawachukua kama karne kama hizo zilizochukua bandari ya Lamu, basi haya maendeleo ya nchi yetu itakuwa ni taratibu sana, itabidi tufike miaka 500 labda pengine ndio hii nchi ipate kuwa katika nchi zilizoendelea.
Joseph Kioko, hisia zako ni zipi? Manake huu ni mpango mzuri sana kibiashara, kuendeleza taifa kimaendeleo katika mambo mengi sana. Je, unahisi kwamba pengine ni mradi ambao umefaa kwa kuwekezwa kwake?
Huu kusema hilo ukweli, mahali ambapo pana bandari, biashara zingine nyingi zinakuja katika hali ya kuisaidia bandari kufanya kazi.
Naam.
Maanake bandari ikiwa kuna colleges zitakuja zifunguliwa hapo, watoto watrainiwe katika biashara zile ambazo zinafanya hapo. Kuna watu wa clearing and forwarding watakuja wazifungue hapo. Kuna mahoteli yatafunguliwa, kuna mashule. Wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika bandari pia wanataka watoto wao waende katika mashule mazuri, kwa hivyo mashule yatafunguka. Yaani kuna vitu vingi, uchumi mpya utajitokeza hapo Lamu na hapo kwingine maeneo yale ambayo wanakaribia. Ukweli ni kwamba kama serikali isipojihadhari, wakazi wa Lamu wanaitwa Waamu wanaweza yapoteza haya nafasi, hizi nafasi ambazo zinatokea za ajira kwa kisasa. Lakini licha ya ajira kuna mambo mengine mazuri ambayo yanaweza tokea ambao wanafaa waelimishwe na waoneshwe kwamba hata kama utaandikwa katika bandari, lakini ukiwa na mkahawa wako, ukiwa na kitu fulani chako, ukiwa na shule yako, wale wafanyikazi ambao wanakuja hapa mtafaidika na uchumi wa Lamu utaboreka. Si ati sasa tutabaki tukiseme sisi ni wavuvi. Maanake traditionally inasemekana ni wavuvi. Kwa hivyo ni muhimu watu waiangalie hili swala na fikra pana, ndio tusikatae kitu kizuri. Mimi ile kitu naweza mlaumu Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba hili swala limechukua muda mrefu sana kufanyika. Kama katika ile Big Four yake angekuwa amesema poti ya Lamu kama kigezo fulani na awape watu wa pwani hiyo poti, manake the first beneficiary ama wale ambao wale watafaidika zaidi na hii poti itakuwa ni wakazi wa pwani. Wataita, Wamijikenda, Wakamba kiasi ambao wameolewa hapo, wameoa hapo na Wajaluo. Hao ndio watu traditionally ambao watafaidika sana na hii poti. Kama Mheshimiwa Rais angeichukulia hii kutokea 2013 ama 2015, aipe kipaumbele, leo hii kuwe na bath zaidi ya 4 zinafanya kazi, mimi nakwambia mambo ya ajira pwani yangekuwa yametatuliwa. Pili, unaona vile inaenda ikifungua mpaka Isiolo. Sasa badala ya watu kitambo walikuwa wanasema ukitoka Nairobi nenda ukatafute kazi Mombasa. Sasa hii watu watakuwa wanaambiwa ukitoka Nairobi ama ukitoka Marsabit, badala ya kuja Mombasa nenda Lamu, kuna makazi. Tumeipanua Kenya vizuri. Na ni muhimu watu waione pwani kitofauti sana. Manake kuwekwe bandari, watu wajiulize, je, eneo hili la Malindi tunaweza weka mikahawa ya klasi ya juu ndio watu wawe wakija wakiburudika? Maeneo ya Kwale nayo tunaweza yafaidiaje ndio pwani ifunguke na inawiri vizuri. Si ati kufanya kitu kimoja alafu tupotee tena, alafu tena tukumbuke siku moja tushtuke tuseme, unajua hizi mabichi za Kwale pia ni mabichi nzuri tunaweza. Kwa hivyo kile nasema ni kwamba huu mradi kama Mheshimiwa Uhuru angeupa kipaumbele kutoka wakati ule, mimi naamini leo hii conversation zile ambazo ziko pwani zingekuwa zimebadilika sana, fikra za wapwani pia zingekuwa zimebadilika. Lakini Waswahili husema lazima uanze na kutambaa kabla hujajua kusimama, lazima utambae kabla hujajua kutembea, lazima utambae kabla hujajua kukimbia. Hii ndio mwanzo tu. Mimi naomba sana Mheshimiwa Rais aipe kipaumbele zaidi kabla hajastaafu mwaka huu unaokuja. Mengi yawe yamefanyika, poti ya Lamu iwe kweli na i attract investors waje waruhusiwe kufanya trading yao hapo vizuri.
Naam, na bila shaka Joseph na Maimuna naarifa kwamba kuna sauti ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa tukiandaa yake Rais Uhuru Kenyatta katika ile Hotuba yake ya siku ya jana, sijui mwelekezi wangu kama hiyo sauti ipo tuweze kuipata muda si mrefu na tuweze kuicheza. Lakini kabla ya kuicheza hiyo sauti, Maimuna, nitarudi kwako na nikuulize mwisho kabisa kwenye hili swala la Lamu, manake kumekuwa na wengi na hasa wavuvi ambao wamekuwa wakisema kwamba ile fidia ambayo wameipata kutoka kwa serikali haiwatoshelezi, sio iliyofaa ama waliofaa kuipata. Unahisi kwamba pengine hili huenda likawa ni donda sugu katika siku za usoni iwapo hawatapewa fidia ambao walikuwa wanahitaji?
Wambua, kusema kweli, hili suala la fidia limekuwa ni tatizo sio kwa wavuvi peke yake na sio kwa watu wa Lamu peke yake, ni kwa watu wa maeneo mengi ambayo maendeleo yanakuja. Kwa mfano hata ile SGR na sasa hii barabara itakayotoka Lamu ya Lapsset Corridor ambayo kama mwenzangu alivyozungumzia itapita kwingi, itafika mpaka Isiolo na iende Moyale na iende mpaka Sudan Kusini. Maeneo yote haya yataathirika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo serikali inapokuwa ina mipango ya kutoa fidia kama kwa wavuvi, kwa sababu sehemu yao pengine ya bahari imechukuliwa na bandari, ni muhimu sana kuangaliwa katika jicho la haki, kuangalia kweli wanapokuwa wanatoa fidia, waitoa fidia kisawasawa kumwendeleza yule mvuvi, ama wanatoa fidia ya kuwanyongesha wale watu. Na mara nyingi utakuta kwamba tusiseme tu kwamba maendeleo yatakuja na kutakuwa na wawekezaji ambao wataandika watu wa Lamu kazi. La, mara nyingi unapochukua uongozi, yule anapochukua uongozi akiwa mara nyingi kama sio mwenyeji, utakuta dhulma zinakuwa ni nyingi. Sasa katika uendeshaji wa bandari, katika uendeshaji wa kutoa hizo fidia, lazima kuwe na kiongozi mwenyeji katika taasisi hizo ili kuhakikisha kwamba ule usawa unapatikana. Mara nyingi watu wamesema uongozi ndio umeleta shida. Tuseme uongozi kama wa mkuu wa idara fulani, mkuu wa kitengo fulani, akiwa sio mwenyeji na akiwa hana desturi ya kupeana haki, basi wenyeji hawatapata haki. Na historia imetuonyesha watu wameteseka pwani sana kwenye masuala ya ardhi, kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya vitengo vya uongozi. Hususan watu wa Lamu wamelalamikia bahari ambao ndio kitega uchumi chao. Je, ile fidia ikiwa imetolewa sawasawa, pengine wataendeleza uvuvi kwa namna nyingine kwa hali ya juu. Lakini ikiwa fidia itatolewa kwa kuwanyongesha wale wenyeji wa Lamu, basi itakuwa ule umaskini kwa wenyeji utaendelea, bandari itaendelea, ndiyo biashara zingine zitaendelea, lakini wenyeji watazidi kuwa maskini. Na imetokea mara nyingi mipango kama hii ikianzishwa, wenyeji wa maeneo pale huwa maskini, lakini mwingine atakayewekeza atakwenda mbele. Kwa hiyo lazima serikali iangalie sana, je, asilimia gani inafaa kulipwa wenyeji pale kwa kuathirika kwa ujenzi huu wa bandari, na unawalipa fidia, na kuna wale ambao mtawalipa kwamba muweke katika maeneo ya bandari ambao watakuwa ni wakubwa na wao wanaweza kusaidia wenzao. Watu wa pwani pia, kwa mfano, kutoka kaunti nyingine nyingine wameanza kuwekeza Lamu. Kwa hiyo pia hiyo inasaidia ule uongozi wa Lamu, lazima iangalie wawape fursa wenzao wa Lamu kutoka kaunti za Mombasa, Kwale, Tana River, Taita Taveta, Kilifi kuwekeza pale Lamu, kusaidiana na maendeleo ya Lamu sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mara nyingi wenyewe wamekuwa hawapati fursa ya kuwekeza. Kwa mfano, kuna kikundi kikubwa ambacho kimeweza kununua ardhi Lamu, kitaka kufanya majengo ya kisasa, kujenga mashule, na kikundi chenyewe ni wawekezaji kutoka pwani. Kwa hiyo pia uongozi wenyewe ukiwa pale kaunti ya Lamu, ni lazima ijitokeze, iangalie namna gani itavutia wapwani wenzao waje wawekeze na maendeleo yaweze kuendelea. Kwa hiyo muhimu serikali hapa iangalie haki na usawa kwa wale watu wa Lamu, ili hata kule visiwani waweze kuyaona yale maendeleo.
Asante sana Maimuna. Hebu tumsikize Rais Uhuru Kenyatta alisemaje katika hotuba yake siku ya jana kule Lamu.
Kuanzisha hii berth ya kwanza ya port yetu ya Lamu, ambaye haitaleta maendeleo tu hapa Lamu, lakini na vile mumeona tukiwa pamoja na viongozi wengine ambao watafaidika Viongozi kutoka upande ya Turkana kuja Isiolo, Samburu, Meru, Tharaka Nithi, Garissa, Mandera, hawa wote na wananchi wa sehemu hizo watapata faida kwa sababu ya mradi huu ambao tunauanzisha leo.
Naam, bila shaka Rais Uhuru Kenyatta pale akidokeza na akisema faida ambazo zitakuja na bandari ya Lamu kwa Wakenya wote kutoka sehemu mbalimbali, wale ambao wanataka ajira kutoka sehemu ile ya Lamu waweze kujitokeza na wafanye vile. Maimuna na Bwana Joseph Kioko, tuna dakika mbili peke yake tuweze kutamatisha sehemu hii ya matukio ya wiki, na nitauliza swali ambalo tutafunga nalo sasa. Maimuna, katika chini ya muda dakika moja hivi, wale wana Rastafari wamekuwa wakisema kwamba wanataka bangi halalishwe na wakawasilisha kesi mahakamani. Hisia zako ni zipi?
Hisia zangu ni kwamba ikiwa kuna haki ipatikane na wao ni wananchi wa Kenya, basi wapewe haki yao, lakini kwa maalumu yajulikane kwamba matumizi yake itatumika kama ni dawa kama nchi nyingine inavyofanya, ama itatumika kienyeji. Siwezi kuelewa kwa sababu si masuala ambayo naelewa vizuri sana. Pengine inaweza ikahalalishwa ikawa kila mtu amepata fursa ya kuvuta bangi, na pengine ukawakosesha wale Rastafari, ikawa pengine ni kitu ambacho kingewafaidi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaweza kutizamwa sana na wataalamu, waangalie, je, ina manufaa kwa Warastafari ama italeta athari nchi nzima hapa.
Joseph, mwenyewe sijaivuta bangi, kwa hivyo sijui manufaa yake wala madhara yake. Sijui kama umevuta na madhara yako unayajua pengine, na hisia zako ni zipi kuhusiana na swala hili?
Mimi sijawahi vuta bangi, lakini najua wengi walivuta bangi na maisha yakawa magumu.
Una uhakika Kioko? Ehe.
Sasa kweli walijitokeza Marastafarians wakisema wapewe huru wazi wa kuvuta bangi. Mimi nadhani hili swala tunaachie wataalamu, maanake tumeona kule Uingereza kuna wale bangi imeruhusiwa kwa sababu ya mambo ya kidawa. Wataalamu wajitokeze watueleze, maanake ikitumiwa pia vibaya inaweza dhuru watu, na ni kweli tumeona watu wengi wamevuta bangi wakawa wendawazimu. Kwa hivyo tusiseme la kwa swala ambalo hatulielewi, na tuseme ndio kwa swala ambalo labda kuna mahali kuna kitu kizuri kinaweza tokeza. Wacha wao wenyewe na wacha wataalam, madaktari na maprofesa na wale watu wa research watueleze ni vipi hili swala linaweza tumika lisaidie jamii. Lakini vile iko watu kama uweza jaribu kweli, epuka na uvutaji wa bangi.
Asante sana Joseph Kioko. Mwelekezi wangu Philip Ochieng ambaye ni mwanachama wa Rastafari ananiambia kwamba tusiendelee na